Mimi naitwa Aziza Mohamed Abubakar, nilizaliwa Zanzibar. Babangu alikuwa mwalimu mkuu kule na shule yake private kule kule Unguja, na ndugu zangu wawili walikuwa walimu pia katika vyuo vyote vya Unguja. Tunajulikana, hakuna tatizo. Nimekuja Ufaransa, nafundisha Kifaransa, nafundisha Kiswahili, nafundisha Kiswahili kwa maandishi yale ya Kiarabu. Nimejifundisha pia Kihindi, nimejifundisha Kiiran, najifundisha lugha mbalimbali ambazo zina mawasiliano na Kiswahili. Ninasema Kijapani kwa sababu nina wanafunzi wengi wa Kijapani wanajifundisha Kiswahili. Konnichiwa, ugangi desu ka, watashi wa sensei desu, watashi wa Tanzania desu, Swahili go. Wala najua Kiarabu, anatakalam lugha al-Arabia al-Fusha. Kwa hivyo nafundisha, wanakuja wanafunzi kutoka Algeria kusoma Kiswahili. Mnapata wanafunzi kutoka Korea. Mnajifundisha hichi Kiamhariki na Kikorea. Mnaona kamusi la Kikorea. Wanafunzi wanataka kujua Kiswahili. Kiswahili kinajulikana kila pahala. Tunakwenda nchi mbalimbali kwenda kuwasaidia kusoma Kiswahili. Na nyumbani lazima tuwe na ufahari, tuwapokee wageni wanakuja wanataka kujua Kiswahili. Naam.
Shughuli hizo unazifanyia wapi?
Nafanya chuo kikuu, nasomesha idara ya mambo ya nje, nasomesha idara ya political science, nasomesha sehemu mbalimbali wanataka kufanya translations za Kiswahili. Wananiita. Kiswahili Ufaransa kimeenea, kinapendwa, hakuna matata. Mtu hata kizee yoyote ukimwona njiani atakwambia hakuna matata. Anasema mfalme wa Simba anasema hakuna matata walio wala. Kiswahili katika lugha za Kiafrika hapa Kiswahili ni cha kwanza. Kiswahili na Kiarabu kinashindana, na tuna wanafunzi 200 wa mwaka wa kwanza. Wengi wanakuja nyumbani wanafanya mpaka tasnifu, mpaka wanakuwa mabalozi. Tuwe na fahari kwa lugha yetu.
Naona una vitabu kadhaa hapa. Una cha Jackson Kalikundimi, Matata Mazito.
Na vingi vitabu vingi vya Tanzania, vitabu vingi vya Kiswahili, na wanafunzi wengi wanapenda kusoma. Wanasema hii ndio literature yetu Kiswahili, wanaandika wenyewe sasa, wanafanya tasnifu mbalimbali. Tuna kuanguka kwa fascist Amini data. Hichi mwaka wa pili mwanafunzi wetu anaweza kukutafsiria kitabu kama hichi. Kwa hivyo tuwe na fahari kwa lugha yetu ya Kiswahili. Haya.